Wa serikali wakiongozwa na Regional Commissioner, wabunge, Mheshimiwa Gimose, Mheshimiwa Dagala, viongozi MCAs na Watiriki wote, Mirembe. Hebu nisalamie kwa hewa kwa sababu ya furaha ya siku ya leo. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kusherehekea sub-county mpya ya Tiriki East. Mimi najua mmepigana sana. Mmepigana hata wakati wa Uhuru Kenyatta na wakati huu mkitafuta hii sub-county. Lakini siku ya leo tumepata sub-county mpya ya Tiriki East. Na mimi najua Mheshimiwa Gimose amekuwa akipigana sana. Wakati mmoja tumeenda na yeye kuona waziri wa usalama wakati huo ambaye sasa ni naibu wa rais, Mheshimiwa Kindiki. Na niliona kwa hiyo mkutano vile Mheshimiwa Gimose aling'ang'ana hapo kabisa. Na sisi wabunge ambao tulikuwa hapo tukamuunga mkono. Ingawa imechukua muda, lakini mumepata sasa sub-county. Na hii sub-county inamaanisha mambo mengi. Kwanza kwa upande wa county government ya Vihiga. Sasa kwa mipango yenu, kama mlikuwa mumepanga, mubadilishe hiyo mipango, muweke ndani sub-county ya Tiriki East. Kama ni budget, mnaweza hata fanya supplementary budget, mubadilishe, mufactor in Tiriki East as a sub-county ya Vihiga County. Na upande wa serikali pia, hatutaki tukuje hapa tusherehekee alafu tuone mambo inaenda polepole. Tunaenda kuwa na ile budget ya 2025 2026. We want you also to factor this sub-county kwa hiyo budget ya 2025 2026. Kama ni barabara ya kutoka huko kwa lami ifike hapa na lami. Mambo ya maji na kila kitu ikuwe hapa. Hapo ndio tutajua kweli tuko na sub-county. Na vile vile tumepata hii sub-county, sasa inafaa tusichoke. Sasa tutafute Tiriki East constituency. Ama namna gani? Na mimi kama seneta wenyu nimewaambia mimi nitaunga mkono kabisa. Tunajua tuko na shida kidogo ya IEBC, lakini mnaona sasa IEBC inatengenezwa.
Alitoka kwa Janet.
Na sisi tunaunga mkono hiyo IEBC ikue haraka iwezekanavyo. Na mimi nataka kuchukua hii nafasi kushutumu wale viongozi ambao wanasema kwamba hawataki IEBC, wanataka kwenda kotini. Wananchi wetu wameumia, watu wa huko Banisa, watu wa Magarini na MCAs fulani, hao watu hawana maendeleo kwa sababu IEBC hakuna. Tumechoka, tunataka IEBC mpya. IEBC ikikuja, ikiwezekana wafanye mambo ya boundary review, na wakati wa boundary review sisi wote tutaungana tuunge mkono Watiriki wapate constituency ingine ya pili ambayo inaitwa Tiriki East. Hiyo tunaunga mkono kabisa. Ndio sasa mkuwe na mbunge wenyu, mkuwe na bursary yenyu, mkuwe na CDF yenyu, mkuwe na kila kitu yenyu hapa. Na hiyo si ni maendeleo? Kwa hivyo mimi nimekuja tu hapa kusema nitaungana na nyinyi. Ninakimbia, ninaenda Nairobi kwa sababu ya uchaguzi ya chama cha ODM ambao mnajua inafanyika leo. So tunaenda huko kwa mikutano. Lakini mimi nitasimama na nyinyi kabisa kwa mambo ya maendeleo kama hii, tukisonga mbele. Kwa sababu RC ako hapa. Bwana RC, mimi niliongea na wewe nikiwa kule Luanda. Nikakwambia mambo ya usalama kwa hii kaunti inaharibika. Najua umejaribu kufanya mabadiliko kidogo, lakini bado visa Ya insecurity iko on the rise in Vihiga County. Jana nimeona vijana wengine wamekatwa katwa vibaya kule Luanda, wamekatwa kama nyama ya inauzwa kwa butchery, bwana RC. Na mapolisi wetu wako wanatembea, kazi yao ni kutafuta watu wa chang'aa peke yake. So bwana RC, wakati utasimama hapa ukiongea, mimi nitakuwa nimeenda. Nataka uongee juu ya mambo ya insecurity hapa Vihiga County, kwa sababu mimi nimepeleka hata hii mambo kule Senate. Waziri anakuja anaahidi mambo alafu watekelezi hiyo maneno. Tunataka RC usikuje tu hapa kufungua sub county alafu tusikie visa imefanyika. Hii mambo ya insecurity we must bring it to the end, watu wapate amani. Munaunga mkono hiyo kitu nimesema? Munaunga hiyo kitu? Jambo lingine, mkiwa na headquarters ya sub county hapa, pia mnataka mkuwe na town. Nimesikia mheshimiwa hapa akiongea mambo ya municipality. Hii mambo ya municipality tumeimba, tumeimba, wanasema kila wakati wanaleta, lakini imechelewa sana. Sasa mimi kama senator nimefika mahali nimechoka. Thursday wiki hii gavana anakuja kwa Senate atuelezee hii mambo ya municipality ya hapa, ya Luanda, hata ya Vihiga imefikia wapi, kwa sababu municipality ikichelewa, hata ile pesa ya World Bank inachelewa kuja. Kwa hivyo hiyo mtaona mimi nikipambana na hao watu kule Senate on Thursday, mambo ya municipality. Jambo la pili, sub county imekuja, lakini lazima tukuwe na maji. Ni kitu ya ajabu sana kwamba serikali ya Belgium imetusaidia na infrastructure ya maji, lakini maji imejaa kwa matangi, watu wapewi maji kwa maboma. Na county government imetuambia kwamba inaleta maji mwaka uliopita kwa maboma, hawajaleta. Sasa vile vile Thursday yeye anakuja kuambia maseneta ile ahadi alipea senators kwamba ataweka maji kwa maboma iko wapi? Kwa sababu tunataka wale ambao watafanya kazi hapa kwa sub county waishi hapa, kwa sababu maji iko, barabara iko, sewage iko, kila kitu iko. Wasikuja kufanya kazi hapa alafu wanaenda kuishi Eldoret ama Kapsabet ama kwengine Kakamega. Waishi hapa, ndio ile pesa wanapata inabaki hapa. Mnakubaliana na hiyo? Mimi nimemaliza hiyo mambo ya siasa 2027. Mimi nilitangaza wazi mchana tukiwa pale Chavakali, nikaita watu tarehe 1 Disemba, nikasema mambo yangu na sikuficha. Mchana kama jua inawaka, nikasema 2027 Godfrey Osotsi ataingia kwa hiyo kinyang'anyiro ya ugavana wa Vihiga County. Na sikatai wengine wakuja wapigane, nyinyi ndio mtachagua gavana ule mnataka, si ndio? Mimi natembea naongea na watu, si ndio? Kama sijakufikia ujue niko njiani nakuja, nitakufikia 2027. Mtu wa Mungu akikubali atupe uhai, mimi nitaingia hapo. Hata mama Dagala huyo anataka akuje tu, tutapigana na yeye kisera, si ya ngumi ile kisera, alafu nyinyi wenyewe ndio mtaamua, si ndio? Lakini mimi najua huyu mama nitambwaga, nitambwaga, si ndio? Alafu watu wa Kenya Power, moto ilifanyika hapo kwa soko, nasikia mjarudisha stima. Bwana RC, hiyo jambo pia nataka uongelee, Watu wa Kenya Power wakiwa hapa, tunataka mrudishe stima. Baada ya hiyo mkasa, watu hawana stima. Mimi nitarudi tena kuongea siasa. Chama chetu ni chama cha ODM. Leo tunafanya uchaguzi, tunajiandaa. Tulifanya uchaguzi wa polling station December, sasa tumeingia ward, alafu tuingie sub county hii Wednesday, alafu tutaingia county, alafu tutaingia national. Sisi tunajipanga 2027. Mlisikia Raila akisema kwamba tutajaza watu kwa viti yote sita, ikiwemo kiti ya urais, President of Kenya. Chama cha ODM kitakuwa na mgombeaji, lakini sijui atakuwa nani. Anaweza kuwa mimi ama mwingine, si ndio? Tutajua tukifika huko. Lakini mimi nawaambia chama ambayo imebaki Kenya, ambayo inawatetea ni chama cha ODM. Ile ingine mnajua vile ilienda, si ndio? Tutembee pamoja na mimi najua tutafika hiyo safari. Asante sana, Nyasaye abarindi. Hebu nisalamie tena. Asante sana.
Asante sana. Nalete tu Mheshimiwa wa Shamakhokho, Mheshimiwa Muhiga hangeweza kuwa.